Na mimi ni shahidi kuwa kila mahali ambako kuna umoja hakuna jambo linaloshindikana. Hata kama mngewaza kujenga jengo la bilioni 100, kwa umoja mlionao, imani yangu ni kwamba mngefanikiwa, kwa sababu tu umoja upo. Kwa nawapongeza sana kwa kweli, na naombea kwa Mungu moyo huu mlionao usivunjwe miongoni mwenu, na wakati wote mnapofanya kazi zenu, fanya kazi moja ya kusikiliza sauti zinazowaunganisha pamoja badala ya sauti zinazowatenganisha. Mtafanya mambo makubwa zaidi ya haya kwa sababu ndani yenu mna umoja. Nipo hapa leo kama nilivyosema kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wakati wote amekuwa akihubiri kuwa lazima tuwe na taifa lenye utengamano, kustahimiliana, kuvumiliana na kupendana, na kwamba tujue wote tunayo nchi moja ya kujenga. Wote ajenda yetu iwe moja, kwamba tunataka amani kwenye nchi yetu, tunataka umoja kwenye nchi yetu, tunataka mshikamano kwenye nchi yetu. Tunataka watu wote, hata kama tutakuwa na dini zetu tofauti tofauti, tukumbuke Utanzania wetu kuwa ndiyo nguzo muhimu ya kutuvuta pamoja, na mwisho wa siku tuwe watoto wa Mungu wema kwa ajili ya nchi yetu na kuifanya dunia kuwa mahali salama pa kuishi. Na kwa sababu hiyo, na kwa niaba yake mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba niwahakikishieni kuwa serikali yetu itaendelea kufanya kila linalowezekana kuwapa kila aina ya ushirikiano viongozi wa dini na waumini wote wa madhehebu yote hapa nchini, ili kila mipango mlionayo kwa ajili ya kuendeleza mahubiri ama kupeleka Injili kila kona ya dunia, serikali yetu itaendelea kuungana pamoja nanyi kama taasisi muhimu za kijamii kwenye nchi yetu.